Leo ni siku ya ubinadamu ulimwenguni. Kukosekana kwa hofu ya Mungu katika jamii kunatajwa kupelekea watu kufanya matendo yanayokwenda kinyume na haki za binadamu. James Letu ameangazia suala hili na kutuandalia taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Vitendo vya mauaji, vipigo, ubakaji na ulawiti vimeendelea kuongezeka katika jamii vikifanywa na binadamu wenzetu. Ni vitendo ambavyo ni kinyume na utu na ubinadamu, ambapo hata wanyama wenyewe ni nadra kutendeana matendo ya aina hiyo. Marcela Lungu ni afisa ustawi wa jamii kutoka TAMWA ambaye anaelezea namna watu wanatendeana unyama.
Mfano mdogo wa masuala ya ulawiti na ubakaji kwa watoto, ukiangalia kwamba nini chanzo cha ubakaji na ulawiti bado haijawa kwamba sio kwamba sababu ni sheria haipo vizuri.
Okay, jamii pia na katika nafasi ya kila mtu alionayo, tunaomba pia washiriki katika kupaza sauti zao hasa katika kutoa taarifa.
Watoto wadogo hususan wa kike wamekuwa wahanga wa ubakaji na ulawiti, hali inayopelekea Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF kumwalika Waziri wa Afya kuzindua kampeni ya ulinzi na utetezi wa mtoto wa kike.
Tutaendelea kuchukua hatua za kisera na kisheria kuhakikisha tunapambana na ndoa za utotoni, mimba za utotoni na ukeketaji dhidi ya watoto wa kike.
Tukiangalia jamii zetu, nadhani kuna matendo mengi ya udhalilishaji, kuna matendo mengi ambayo sio ya kiutu, sio ya kibinadamu.
Ni vyema kila mmoja akawa na hofu ya Mungu kwa kuhakikisha anamjali mwenzake na kuepuka kumtendea matendo maovu.
Hofu ya Mungu ndio mpango mzima. Tukiwa na hofu ya Mungu hatutapigana, hatutaweza kuletea na ukatili katika kila kitu hapa duniani.